Majina ya wapiga kura kabla ya uchaguzi siku ya Jumapili imeanza jana, lakini tayari kumekuwa na malalamiko kutoka kwa baadhi ya wananchi kuwa majina yao hayaonekani. Wananchi hao wameilalamikia Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuwa imebandika majina pungufu katika vituo walivyojiandikisha kwa ajili ya kupiga kura. Mwandishi wetu Estabela Malisa anaarifu zaidi.
Dhahiri kwamba ile siku kwa ajili ya kupiga kura ya kuchagua rais, wa bunge pamoja na madiwani imewadia, na sasa ni katika vituo mbalimbali vya hapa jijini Dar es Salaam tayari majina yameshabandikwa kwa wananchi kuweza kuangalia kama majina yao yapo hapa kwa ajili ya kupiga kura. Watu hao wamejitokeza kuangalia majina yao kwenye vituo vya kupiga kura. Lengo ni kupata uhakika mapema kabla ya siku yenyewe. Lakini baadhi yao wamekuwa wanyonge kwa kukosa majina na wengine kutafuta kwa muda mrefu.
Nimefika hapa kwa shule ya msingi Mwenge hapa nilipojiandikisha, lakini nimejaribu kuangalia jina langu sijalikuta hapa. Kwa hiyo sasa hapa ndo nafikiria si nitakwenda wapi kuangalia, lakini sababu nilijiandikisha hapa. Kwa hiyo nitegemea kama jina langu ningelikuta hapa.
Na leo nimekuja kuangalia kukushita hapa silioni. Sasa sijui labda kuna kitu kingine cha kuangalia majina. Kama labda hajabandika mengine waje kubandika bana. Sisi tunataka tupige kura, tunataka mabadiliko. Sisi ni mabadiliko mwanzo mwisho. Tuweke majina. Kama hajabandikwa yalete.
Sijaelewa wanafanyaje, mimi sijaelewa. Sasa majina wamesha yabandika, lakini sijaelewa wanafanya nini.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi hujapata jina lako?
Bado sijaipata.
Na umetumia labda dakika ngapi kutafuta hilo jina?
Nusu saa nzima. Kwa sisi ambaye macho yetu hayoni vizuri, angetushauri angekuwa wameandika kwa herufi kubwa.
Hii ni hatua muhimu kwa wapiga kura. Uhakiki wa kuliona jina hapa unatoa nafasi ya kujiandaa kupiga kura siku ya Jumapili na kumchagua rais, wabunge na madiwani. Hata hivyo, Tume ya Taifa ya Uchaguzi imekiri kupokea malalamiko ya aina hiyo, lakini imeahidi kuwa kero hizo zitakuwa zimeshughulikiwa. Estabela Malisa, Azam News, Dar es Salaam.